Leo wameshajenga nyingine mbili na wanaongeza na nyingine, lakini ni baada ya kuwaombea mapenzi ya Mungu yatimie kwao. Mtazame jirani yako usoni taratibu, afu angalia kwa wachungaji pale. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninachozungumza, usichukulie neno mapenzi yako yatimizwe ni jambo jepesi. Sio jambo jepesi sana. Wakati mwingine anaweza akawa ni mtu wa karibu sana. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana wenzangu, haleluya. Au mnajifanya hampo? Bwana asifiwe. Tupungiane vijana. Unaweza ukaomba mapenzi yako yatimizwe kwa habari ya haya mahusiano. Yule ndugu akakwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi. Nakwambia mtu anakujaga ibadani, ukiendelea kuimba anasikia tu basi, basi, basi. Akienda kwenye mtihani anaona basi, basi. Lakini ni mapenzi ya Mungu yametimizwa. Nikaenda kumwombea mgonjwa, ilikuwa Muhimbili. Kafika pale nikawa naomba Mungu, naomba uponyaji kwa ajili yake katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaniambia, huyu tumeshakubaliana namchukua lisali moja lijalo. Kwa hiyo ombea safari yake amalize vizuri, fanya mpango, muongoze sala ya toba. Sasa unaanzaje? Na kwanza haikuwa Muhimbili, ilikuwa ni pale alikuwa anafanyiwa dialysis kwenye hospitali moja hivi ya private, nisihitaji. Nikakaa pale sasa, niko na ndugu zake, na wananiambia, mtumishi, umefika hapa umemwekea na mkono, kesho anaruhusiwa. Watumishi, mnanielewa ugumu wa jambo hili. Bwana asifiwe. Kesho anaruhusiwa. Sasa umeshaambiwa lisali moja lijalo namchukua, kwa hiyo fanya haraka umuongoze sala ya toba. Nikasema, Mungu, sasa nikimwambia mtu nimuongoze sala ya toba, ni lazima tu atajua kuna kitu kinaendelea. Ikabidi niendelee kuomba tu kwa hekima, lakini sasa natafuta namna. Wakati tunazungumza, kaambia kwa kweli tunamshukuru Mungu, hebu tu unaonaje hivi una Yesu kwenye maisha yako? Akasema, mtumishi, tena bora umekumbuka, niongoze sala ya toba. Nikasema afadhali. Afadhali. Nikasema sema Bwana Yesu. Sasa unabidi nifanye haraka asije akakata kauli hajamaliza. Nikamwambia sema Bwana Yesu. Akamaliza kusema Bwana Yesu, tukaongoza sala ya toba, tukaomba. Ile nimetoka akapelekwa ICU. Watu wananiambia, mtumishi, tunaamini Mungu anamponya. Nikamwambia kabisa kabisa kabisa, neema ya Mungu yatosha, neema ya Mungu. Unawaambiaje anaondoka na ni kaka yao wa pekee kwenye hiyo familia? Unawaambia nini? Lakini angalau aliondoka na Yesu wake. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mapenzi ya Mungu sio mchezo. Sasa ni lazima uombe mapenzi yake yatimie katika maisha yako. Kuna mambo ambayo hata ukiomba kiasi gani hupati. Jambo la tatu, uvumilivu. Patient. Uvumilivu, subira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja alienda kwenye interview mahali, ni rafiki yangu sana huyu kaka, na alikuwa ametafuta kazi kwa muda wa miaka kama mitatu hivi hajapata. Alipofika kwenye ile interview, wenzake walishafanyiwa interview, aliambiwa aende saa 4. Alipofika pale reception, akaambiwa kaa hapo tusubiri. Saa 4, saa 6, saa 7, saa 8 wakamletea chakula. Akala. Saa 9, saa 10 watu wakaondoka ofisini, akabaki bosi peke yake anaendelea kumalizia mambo kadhaa. Saa 11 bado yupo, na ule muda wote yuko pale anaendelea kujisomea vitabu. Akimaliza huko, wakipita pale, kumbe wanamchunguza, anaangalia mahubiri, anasikia neno la Mungu huko anasubiri. Bosi ametoka saa 11:30, akamkuta pale, akamwambia, kijana, bado uko hapa? Akamwambia, ndio, mliniambia nisubiri hapa na hakuna aliyeniita, kwa hiyo naamini, na kwa sababu na wewe ulikuwa hujatoka, nikajua kabisa wewe utakuwa ni wa mwisho kuniambia ondoka. Akafika akamwambia, njoo kesho usaini mkataba wa kazi.
Sasa akamwambia, samahani bosi, mnasainije mkataba bila interview? Akamwambia interview ishaisha. Interview ilikuwa ni hiyo kukaa hapo. Hebu niambie, ni watu wangapi ambao wanaweza hiki kitu cha uvumilivu wa namna hiyo? Sisi wenyewe tunaimba, sitaki kutoka hapa, mahali hapa ni pazuri. Dakika moja tu baadaye, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Sasa umeshasema sitaki kutoka hapa, sasa mbona neema tena mnaondoka? Nani ambaye ana uvumilivu wa kiasi hicho wa kawaida tu? Achilia ule wa kumsubiri Bwana kwenye maisha yako. Uvumilivu wa kawaida, mtu akuweke mpaka saa 11. Ni lazima utasema kwanza wasinisumbue. Vijana wa siku hizi kwanza wasinisumbue. Mimi nina mambo mengi ya kufanya katika maisha yangu. Nyie mnakuja kuniweka hapa. Angekuwa ashaenda kumfokea secretary vya kutosha, nina time, utafikiria ana kazi. Lakini kumbe hana lolote, anaenda nyumbani. Lakini uvumilivu wake ulimpa hiyo kazi mpaka leo anayo. Kilichompa kazi, walimwambia tu lazima mtu anayekaa kwenye ofisi yetu awe amequalify kwenye eneo la uvumilivu na awe na uwezo wa kufanya kazi katikati ya harassment za namna gani, kwa sababu hiyo ni kama mtu amekudharau. Lakini mtu amebaki. Muulize jirani yako, una uvumilivu wa kiasi gani kumsubiri Bwana? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wengi wametafuta shortcut, mchungaji, kwa sababu kama Mungu amechelewa. Ibrahimu mwenyewe imani iliingia maji akazaa Ishmaeli. Ukimwangalia mtumishi wa Elisha alitafuta shortcut. Aliambiwa usichukue vitu vya huyu mwenye ukoma, ukoma utakuwa juu yako. Kamzunguka, kaenda kuchukua. Hatari yake, Elisha anakufa, mifupa yake inafufua mtu. Maana yake Elisha ule upako ambao angetakiwa amwachie mtumishi wake ilibidi aondoke nao. Kwa nini? Aliyetakiwa kuachiwa amepita shortcut. Uvumilivu. Mungu akupe uvumilivu. Inawezekana bado kidogo sana. Mwambie jirani yako, inawezekana bado kidogo sana. Watu wa Mungu, inawezekana Mungu yuko karibu hapa kabisa kukusaidia. Inawezekana ndio unafikia mwisho wako kabisa wa kuweza kuona majibu ya hicho. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako, usikatie tamaa mwishoni. Watu wengine wameshapewa funguo, wamepewa funguo 100, amesha testi funguo 99, umebaki ufunguo mmoja, anataka kukata tamaa. Jipe moyo mkuu katika jina la Yesu. Inawezekana umebaki ufunguo mmoja tu uweze kufungua. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa anakimbia mbio, na zile mbio alizokuwa anakimbia kulikuwa kuna ukungu ambao alikuwa hawezi kuona kama mwisho ni wapi. Kwa hiyo akawa amechoka sana, akawa amechoka sana. Kwa hiyo ikafika mahali akaomba wale watu wa emergency, naombeni tu mnibebe, mimi siwezi kumalizia. Wanamwambia inawezekana unakaribia mwishoni, hebu jitahidi jitahidi. Anasema hapana, mimi nimechoka. Ile amepanda tu kwenye ile gari ya emergency, ametembea kama mita 10 tu, amefika mwisho. Na kuna watu wengi, adui akitaka kukuvuruga, hata kuvuruga mwanzoni mwa mbio, atakuvuruga wakati unakaribia mwisho wa muujiza wako. Wakati unakaribia mwisho, unakutana na vita kubwa. Wakimbiaji mnanielewa, raundi kama mnazunguka raundi 10, ile raundi ya 9 na wa 10 ni raundi ngumu kuliko raundi ya kwanza. Kwa sababu gani? Wote wanasema nataka niwe wa kwanza, nataka niwe wa kwanza. Shetani naye anasema lazima nipambane na wewe usifike. Lakini tunakutangazia kwenye hii madhabahu, kabla hatujamaliza haya mahubiri, utafika mwisho wa mbio zako, utafika mwisho wa mbio zako. Ungempigia Yesu makofi kanisa, haleluya. Jipe moyo mkuu, mtu wa Mungu, jipe moyo mkuu. Hicho kilio kuna karibia kukucha. Narudia tena, kuna karibia kukucha. Asubuhi imekaribia. Sikiliza mtu wa Mungu, asubuhi imekaribia. Siku ya tatu imekaribia, ambayo hawatamzuia Yesu wako kufufuka.
Wa siku ya Ijumaa walimuua, Jumamosi yuko kaburini, lakini Jumapili hawakuweza kumzuia. Nasema asubuhi yako yaja. Simama mahali ulipo, inua mkono wako, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unipe uvumilivu, ninaomba uvumilivu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba uvumilivu, kuvumilia na kutulia katika uwepo wako, hata ahadi yako itimie kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Ninaomba uketi.